Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Tuelekee huko mashariki mwa DRC. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa majibu juu ya mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya SADC. Serikali ya DRC kwanza imetoa shukrani zake za dhati kwa mkutano wa pamoja wa Afrika Mashariki na SADC ambao ulitoa taarifa ya pamoja kuwataka viongozi wanaoshiriki miungano hiyo kuheshimu uhuru wa DRC na kuendeleza mpango wa kuondoa vikosi kutoka nchi za kigeni ambazo havijaidhinishwa kutoka eneo lake. Hii ilikusudiwa kulenga vikosi vya Rwanda na washirika wao wanaoendesha shughuli zao za ndani katika mipaka ya Kongo. Taarifa iliyotolewa na DRC imesema kwamba kujitolea kumaliza uwepo wowote wa kijeshi ambao haujaalikwa ni hatua muhimu katika juhudi za kurejesha amani na utulivu katika eneo hilo, serikali ya DRC imesema. Kwa kuzingatia hali mbaya za usalama na matatizo ya kibinadamu, hatua za haraka zimepitishwa wakati wa mkutano huo ni pamoja na kukomesha vita na uhasama bila masharti, lakini pili, uwasilishaji wa haraka wa misaada ya kibinadamu pamoja na kurudishwa kwa watu waliofariki na kuhamishwa kwa waliojeruhiwa. Tatu ni kuhakikisha usalama katika njia muhimu za usambazaji bidhaa kama barabara na maziwa. Nne ni kufungua tena uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma, lakini nambari tano ni kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo yaliyo karibu. Serikali ya DRC imesisitiza umuhimu wa kuanza tena michakato ya Luanda na Nairobi kama njia kuu za utatuzi wa migogoro. Mchakato wa Luanda unazingatia kugeuza vikundi vyenye silaha kama Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR na kuhakikisha kuwa vikosi vya Rwanda vinaondoka Kongo. Wakati huo huo, mashauriano chini ya mchakato wa Nairobi yamekusudiwa kuwashirikisha watendaji wasio wa serikali katika majadiliano ya kuleta amani. Taarifa iliyotolewa na DRC pia imesisitiza ahadi yake ya kufuatilia maendeleo ya makubaliano na kutoa wito kwa wadau wote wanaohusika wa ndani na wa kimataifa katika kutimiza wajibu wao, kujizuia na kutekeleza kwa uaminifu hatua zilizokubaliwa. Hata hivyo, miongoni mwa mambo mengine ambayo DRC imeyaona ni kuhakikisha kwamba inawaondoa wapiganaji wa M23, lakini kwa kupitia njia ya mazungumzo, na ipo tayari kukabiliana na hilo na kusema kwamba itakuwa tayari kufanya mazungumzo na kundi hilo la M23, lakini pia na kufanya mazungumzo na Rwanda. Inadaiwa kwamba Rwanda ndio inayofadhili kundi hilo la M23 katika mapigano huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba bado waasi hao wa M23 wanaendelea na mapigano katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na kusini mwa Bukavu, moja kati ya maeneo ambayo ni ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanapakana na maeneo ya Burundi, na kwamba jeshi la Burundi linasaidizana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano dhidi ya waasi hao. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.